Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo. Tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ikiwa umesalia mchezo mmoja tu kwa kila timu inayoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania, michezo yote ikitegemewa kuchezwa tarehe 29 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2022, siku ya Ijumatano, ambayo ndio itakuwa siku rasmi kuaga ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2021 2022, huku tayari mabingwa wa nchi wakiwa ni Young African ambao wametoa ubingwa huu na hadi huo mchezo wa 29 wakiwa hawajafungwa bado, wakiwa ni unbeaten na wakiwa wamebakiza mchezo mmoja na ambao nao wakipata ushindi, basi pasina shaka naweza nikasema msimu huu watakuwa wamemaliza ligi kuu ya NBC Tanzania bila ya kufungwa, yani watakuwa ni unbeaten team kwa kumalizia msimu, lakini kombe au ubingwa wameuchukua bila ya kufungwa. Jambo ambalo linazungumzika hadi sasa ni ubingwa Yanga waliochukua, wengine wakidai kwamba sherehe, ndemla na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo Yanga wanavifanya kwa sasa ni kwa sababu wamemaliza misimu minne bila ya kutoa ubingwa. Kwamba Yanga kumaliza misimu minne bila ya kutoa ubingwa, yani ukame wa kupokea makombe ndio kitu kinachofanya Yanga washerehekee ubingwa. Lakini Haji Sunday Manara amekuja kuwafuta macho wale ambao wanadhani Yanga sherehe hizo wamezifanya kwa sababu ya kukosa ubingwa misimu minne iliyopita. Akasema, je, Simba waliokosa ubingwa misimu mitano ili kuwaje? Huku akitaja siku ya Bernard Morrison kutua ndani ya Yanga, lakini pia akawa anataja juu ya Bernard Morrison kwamba Simba watoe yo letter release, ile release letter au wasitoe, lakini Bernard Morrison ataitumikia Yanga msimu ujao. Basi nitaomba ni kusomea kile alichoandika katika caption ya kwanza, lakini pia na caption ya pili ambapo anamzungumzia Bernard Morrison ambaye hadi sasa ashakamilisha kila kitu ndani ya Yanga, kilichobaki ni kutambulishwa na kinachosubiriwa itakuwa ni ITC mpaka Simba waachie release letter. Anasema hivi kwenye caption ya kwanza, 2012 2013 Yanga walikuwa mabingwa. 2013 2014 Azam wakawa mabingwa. 2014 2015, 2014 2015 Yanga wakawa mabingwa tena. 2015 2016 Yanga wakawa mabingwa. 2016 2017 Yanga wakawa mabingwa. Kwa hiyo Yanga wamekuwa mabingwa mfululizo, ndipo Simba nao wakawa mabingwa mara 4 mfululizo, yani kuanzia 2014 2015 2015 2016 2016 2017, ambapo kabla ya hapo aliyekuwa amechukua ubingwa bado pia ni Yanga kwa 2012 2013. So Simba hii misimu yote mitano hakuchukua kombe. Alafu Haji Sunday Manara anaendelea tena kwenye caption hiyo anasema hivi, alafu unakuta yanasema Yanga aliwezaje kuvumilia misimu minne, yenyewe amesahau misimu mitano walikaa bila kombe. Na chini kaweka ujumbe mwingine anasema hivi, ukute kwa umbumbumbu wao miaka minne ni mingi kuliko mitano. Halafu inasema vibe la jana ni kwa sababu tumekaa miaka minne bila ubingwa. Mbona nyie baada ya miaka mitano mkashangilia ubingwa na fuso la mbatata? Na kwa sasa wajiandae, hawachukui ubingwa hadi 2030 kuendea mbele huko. Kwanza na swali, vipi kuhusu kibubu cha bukubuku kimeishia wapi? Ile ni nani mkali zaidi, Simba na Yanga? Yanga walivyojitoa na Simba inaonekana shindano hilo limeishia njiani. Anauliza vipi kile kibubububu, kwamba vipi kile kibubu cha bukubuku kimeishia wapi? Akaendelea tena kusema hivi, vipi kuhusu kufyeka na kupeleka wahandisi kule Mbunju kunaendeleaje? Hapo akazungumzia project ya kiwanja ambayo inaonekana imefeli kwa upande wa Simba. Tena akaendelea tena kwa kusema hivi, aliyewapa jina la Mbumbumbu peponi direct, maana kawafanya mazuzu ni very simple, kwamba kuwafanya mazuzu ni very simple. NB Release letter bakini nayo, kidume kinacheza kwa wananchi msimu ujao. So Haji Sunday Manara amethibitisha kwamba Bernard Morrison anacheza ndani ya Yanga msimu ujao. Lolote lile litakalotokea, ila mjue Bernard Morrison anacheza msimu ujao ndani ya Yanga, huku Haji Sunday Manara akisema kwamba Release Letter bakini nayo, kidume kitacheza kwa wananchi msimu ujao. Haya yote ambayo yamesemwa na Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time, bye bye.